Weka, weka tena, weka, weka, weka tena.
Ni CEO wa mpira Azamu tuna bahati tena, hanaga papara, ni kiongozi madhubuti, wala hana masiara, ni mtu wa mikakati, mtaalamu wa mipasi, anapiga fua angali.
Nimefurahishwa sana na jambo lenu la kufungua hapa, lakini msiishie hapa tu, kama inawezekana endeleeni kufungua.
Kadi zetu tushafanya integration na N-Card, una uwezo wa kulipa bili za serikali kwa maana DAWASCO, umeme. Kadi zetu unaweza ukasafiri kwenye vivuko vyote ambavyo vina N-Card ukaweza kulipia. Ukilipia vingamuzi vya Azam TV, ukilipia kwa mfano vingamuzi vya shilingi 25,000, unaweza ukarudishiwa shilingi 3,000.
Asante sana Tunga Ali, meneja masoko.
Ndugu zangu wa Azam FC, sisi tuko pamoja. Diwani mimi wakati wa Chamazi naipenda Azam kama mnavyoniona, na akina Idrisa wananifahamu, na mheshimiwa mbunge nadhani kaja hapa anaipenda Azam. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana. Kwa hiyo kwa vile mgeni rasmi yupo na muda unasonga, kwa hiyo sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbagala, angalau naye azungumze machache.
Makofi kwake mheshimiwa mbunge.
Haya.
Azam FC.
Kwa kweli tuwapongeze sana kwa hizi program ambazo mnaendelea nazo, lakini pia tuwapongeze kwa mambo mbalimbali mliyoyaanzisha, ikiwepo product yenu ya Azam Pesa na mambo mengine. Leo hii ukiwa na Azam Pesa unaweza kufanya mambo mengi. Timu yetu ya Azam imekuwa timu kubwa na imekuwa timu kubwa sana, na mwaka huu imeweza kufuzu kwenda kushiriki Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo ni timu kubwa sana. Lakini moja ya faida kubwa ya timu hii, naamini ndio timu ambayo imeanza kumiliki uwanja wake wa michezo. Kwa hiyo kuna kila sababu ya watu wa Chamazi kuisupport timu yetu ya Azam na management nzima ya Azam, na kushirikiana na sisi tunaweza tukatengeneza tukio ambayo sasa dunia nzima ikaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko katika uwanja wa Azam, timu ambayo inaenda kushiriki Klabu Bingwa Afrika. Naamini mmeelewa concept yangu sasa, lakini niko tayari kwenye kuzindua tawi letu hili la Azam. Asanteni sana. 1, 2, 3.
Tawi letu la mpira burudani linazinduliwa rasmi.
Sisi hatuna mengi ya kusema, tunasema asante sana mheshimiwa. Karibu sana Azam Complex Chamazi. Karibu tena na tena na tena. Tunafurahi sana pamoja na mheshimiwa diwani kwa sapoti yenu mnayotuonyesha. Sisi kama mashabiki tunashukuru sana na hongereni sana wana Machimbo. Jambo kubwa sana hili mmelifanya na itakuwa ni kielelezo chema kwa mashabiki wote ambao wanakwenda kufungua matawi kupitia hiki kilichofanyika leo hapa Machimbo, kuweza kualika wageni rasmi kutoka ngazi ya serikali.
Naam, na tumeona mheshimiwa mbunge umezindua tawi na pia umejisajili na kadi bora kabisa za mashabiki za Azam FC. Vipi, unaionaje kadi na unaweza ukatuambia nini Azam FC kwa hizi kadi zetu bora kabisa ambazo umejisajili?
Kadi kweli ni bora kwa maana Zile huduma zinazopatikana kwa kuwa na hiyo kadi ni huduma ambayo ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Ukiwa na kadi hii, mambo mengi unaweza ukapata, unaweza ukafanya malipo ya bidhaa zozote za kiserikali, ukalipia, ukafanya malipo ya ving'amuzi vya Azam, lakini vile vile unaweza ukafanya malipo ya kifedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kadi hii ni bora sana. Lakini kubwa zaidi, mmetoa wenye kadi zile za Premier, kuna advantage ambayo mtu anaipata anapokuwa na kadi ile. Kwa hiyo kadi zenu ni bora kama ilivyo timu yenu bora na timu yangu bora, kwa sababu mimi ni mwanachamazi, basi Azam pia ni timu yangu.